Bwana asifiwe. Kuna vitu vimefanyika ndani ya kanisa vimeondoa neema. Unapokwenda kinyume na neno la Mungu, neema ya Mungu inaondoka. Na hakuna kitu kibaya kama kumtumikia Mungu bila neema. Inatesa sana. Kila kitu utakuwa ni mtu wa kuiga, kuangalia fulani amefanya hiki na mimi nifanye hivi. Fulani amekwenda huku na mimi nifanye huku. Bwana asifiwe. Iko neema. Asubuhi nilikuwa nawasomea watu kwa nini Paulo kwanza mwenyewe alisema niko jinsi nilivyo ni kwa sababu ya neema. Bwana asifiwe. Na nilipojigundua nina neema, nilifanya bidii kuliko wengine wote. Ukijigundua kwamba una neema ya kuimba, haki, unamuona, unawaona hawa bubujiko walipojigundua kila mmoja kumbe nikiimba watu wanabarikiwa, basi kila mahali yupo anakwenda. Usiwaone ni watu wa maana, wana shughuli zao, wana mambo yao wameacha, wakaja huku kwenye vumbi kimya. Bwana asifiwe. Ili tu hiyo neema iendelee kutumika. Bwana asifiwe. Ukijigundua kanisani una neema fulani, ukifundisha watu wanabarikiwa, basi chochea, fanya bidii. Wengine ndio wanaanza kufanya mapozi, watanitafuta tu, ngoja wa nani? Jamani, ukijigundua una neema, ongeza bidii. Bwana asifiwe. Usilete kiburi nyumbani mwa Bwana. Wengi walipoona wana neema fulani ndio anaanza kuringa. Hapo utajimaliza mwenyewe. Kiburi, ukianza kuingiza kiburi kwa sababu una neema fulani, unataka watu wakunyenyekee, watu wakuangalie vizuri. Mchungaji asiposema safi sana, basi unasema sasa watashangaa, siji tena, hata kikwaya chao naacha, hata kanisa lao basi. Nakwambia nenda zako. Wenye neema ni ving'ang'anizi, hata wakutukanwa utaona wanarudi tena. Wanajua sio kwa nguvu zao, ni kwa sababu ya Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Waimbaji, mkitaka kuinuliwa na Bwana, nyenyekeeni. Iko neema. Ukijigundua tu nina neema fulani, fanya bidii, fanya bidii kwamba hiyo neema izidi kuonekana, hiyo neema izidi. Paulo anasema nilifanya bidii kuliko wengine wote. Bwana asifiwe. Mungu akikupa kitu, jitahidi kukitumia kwa ajili ya watu. Baraka tulizo nazo, kama una elimu, kama una chakula, kama una pesa, ujue hizo pesa Mungu amekupa kwa ajili ya watu wengine, sio kwa ajili ya kutesea watu. Sasa shida wako wale vibaka wanaoiba neema za watu, wanaanza kutesa watu huko mjini, wanaanza kunyanyasa watu kwenye kazi zao, wanaanza kutesa maisha ya watu. Sasa hao mwisho wao umefika. Ndio maana limekuja hili somo la kurejeshewa neema. Bwana asifiwe. Jana tuliona Yesu amejaa neema na kweli. Haleluya. Huyu Yesu unayemwamini amejaa neema na kweli. Na wewe ambaye umeokoka ni lazima neema zirudi kwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tusome kitabu cha Yohana 1:16. Haleluya. Na leo tutarejesha neema sana. Nilikuwa na mafundisho ya jana nilikwambia usione tuko hapa kama watu wachache, lakini tunasikika ulimwenguni kote. Nikikusomea message niliyoipata kutoka New York. Unaelewa New York wewe? New York sio Kimnyaki, New York ni kule Marekani. Bwana asifiwe. Nimepata message yake hapa. Bwana asifiwe. Au nikusomee? Una WhatsApp wewe? Isomwe. Sifanye Peter naye Bwana. Ya, huyu hapa. Huyu nisome. Anasema shalom, shalom missionary. Namshukuru Mungu kwa mafundisho ya leo. Neema ya Mungu. Nilikuwa najisikia kukata tamaa, Ubarikiwe sana. Haleluya. Hii haijatoka Namnyaki au Kimnyaki, imetoka New York Marekani. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ya hivi vioo vinavyotumulika hapa, kuna watu wanabarikiwa kule Marekani. Sasa wewe ambaye tuko live moja kwa moja bila chenga, unaniona na kuona, kwa nini usibarikiwe? Waliobarikiwa wapige makofi. Haleluya. Neema ya Mungu ni kitu cha thamani sana. Wengi wanaishi maisha ya mateso kwa sababu tu neema yao imeibiwa. Lakini unapolijua neno na ukagundua kwamba kuna mtu kakuibia, utaacha kulalamika, utaanza kusimama kwenye zamu yake. Kinachotutesa Wakristo wengi ni kulalamika na kunungunika, badala ya kujifanyia check up kwamba mimi nina neema gani? Mimi nina neema gani? Naanza kuifanyia kazi hiyo hiyo neema. Bwana asifiwe. Lazima ikutoe. Na unapogundua kwamba ala, nilikuwaga na kitu fulani lakini siku hizi sikioni, unajua kuna mtu ameiba. Ukishagundua umeibiwa, nasema liamshe fire. Haleluya. Na leo tutaliamsha hapa, watarudisha. Nasema watarudisha. Watarudisha. Haleluya. Kwa nini warudishe? Soma Yohana 1:16. Maana lazima tuwaeleze kwa nini warudishe. Bwana asifiwe. Hao wanaotumia nyota za watoto. Katoto kalikuwa kana akili shuleni, jitu limenyoa tu nywele zake tayari. Imechukua daftari yake tu tayari. Mtoto anapata 0. Nasema leo watarudisha. Mwambie mwenzako wanarudisha. Tunajua namna ya kuwashughulikia. Yohana 1:16. Haleluya. Hii ndio staili yetu ya kuhubiri, usitushangae sana. Si cha msingi umeelewa. Haleluya. Anasema kwa 1:16, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Unaelewa hiyo? Neema zinapandiana. Neema juu ya neema, double double. Hiki kinakuja na hiki kinakuja, yani mpaka unabaki kushangaa kwa sababu ya utimilifu wake Kristo. Ile neno utimilifu ni kwamba sisi neema iliondolewa kwa sababu ya dhambi tulizozitenda, kwa sababu ya dhambi, huu mwili wa dhambi, maisha ya dhambi. Lakini Yesu aliishi, hakufanya dhambi hata moja. Lengo lake ni nini? Kwa kupitia Yesu neema zetu zirudi. Bwana asifiwe. Turejeshee ile neema, yani kusudi ambalo Mungu alikukusudia ukae nalo hapa duniani linarudi. Haleluya. Unakuwa vile ambavyo Mungu alikukusudia. Bwana asifiwe. Badala ya kunungunika, badala ya kulaumu, unakamata neema iliyoko ndani ya Yesu. Tukaona Paulo wakati anaandika, vifuatilie vitabu vyote vya Paulo. Wangapi mnamfahamu Paulo? Huyu nani Jafari tumemwita Paulo siku hizi. Sasa jielewe, Paulo ni mtu ambaye alikuwa ni mkorofi sana. Wewe ulikuwa mkorofi? Hapana. Lakini Mungu akambadilisha Paulo. Ile neema aliyokuwa nayo alitamani kila mtu awe nayo. Bwana asifiwe. Ndio maana Paulo akikuandikia barua si mnazifahamu zile barua za kusema kwako uliye mbali na upeo wa macho yangu. Siku hizi mnaandikiana message tu. Zamani tulikuwa tunachora na ua na kutakia hofu na mashaka. Haya, yeye Paulo vile vibwagizo cha kwanza na kumalizia alikuwa anamaliza na anaanza namna hii. Ukisoma Warumi 1 ule mstari wa 7 utasikia kwa wote walioko Rumi wapendwao na Mungu walioitwa kuwa watakatifu. Si ndio? Si ndio sisi tumeitwa ili tuwe watakatifu? Kwa wote walioko Kimnyaki walioitwa wawe watakatifu. Haleluya. Nini kifanyike? Neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Bwana asifiwe. Anawaandikia barua lakini anasema haya niliyowafundisha bila neema hamtoboi. Mnahitaji neema, nguvu ya kukuwezesha kufika mahali, nguvu ya kukuwezesha. Yaani kuna nguvu ya kukuwezesha kufanya vile ambavyo kibinadamu ni ngumu kuvifanya. Bwana asifiwe. Tunaposema neema, sijui mnanielewa. Yaani ni upendeleo fulani. Unapendelewa tu, hustahili kabisa, lakini unapendelewa. Bwana asifiwe. Zilitoka nafasi mwaka 2019. Bishop Melisheki, mzee wetu aliyetutangulia, zikatoka nafasi, akasema jamani, kuna nafasi zimetoka za watu kwenda Marekani kusoma. Watu kiki kiki kiki, kila mmoja akachukua fomu. Na mimi nikachukua fomu nikajaza. Yaani nataka nikuonyeshe neema ilivyo. Tukajaza. Mchujo ukapita, tukabakia watu watano. Wote nafasi. Sasa mimi nilikuwa busy, niko kwenye injili, nakemea mapepo. Kumbe wenzangu wameshafanya michakato yote, sijui kuchukua passport, kuchukua visa, sijui nini, vyote wamekwenda. Wananiambia, "Ese wewe vipi?" Mimi nimebaki na injili. Sasa zikawa zimebaki kama wiki tatu. Wiki ya kwanza ili kupata passport inachukua hata mwezi. Nilienda kwa sababu nina neema, nimefika tu pale immigration, nikapokewa na mtu vizuri, ikashughulikiwa, ambia kesho uje kuchukua passport yako. Hallelujah. Narudi Arusha, yani tayari umeshaipata, ndio hii hapa. Haya, wiki iliyofuata sasa tunaenda wapi? Kule ili upitishwe. Nakwambia kwenda Marekani ni hatari. Unaulizwa maswali kama sijui umekosa nini. Kasema jamani, huko kwani tunaenda kuiba? Alafu nilipokuwa nafikiria kichwani, nilijua Marekani kumejaa sana. Sasa hawataki watu waongezeke kule. Kwa hiyo nikajua yani kule ni kubanana tu. Basi kufika pale ubalozini yakaulizwa maswali. Na maswali yao ni magumu. Akaunti yako una shilingi ngapi? Mimi hata akaunti sina. Alafu yani okay, sasa ule mchujo nikakuta wenzangu wanasema wote wamefika, wamehojiwa maswali, wameshindwa. Wamebaki. Wananiambia wenzako ndio hivyo. Sasa mi nusu nirudi huku, nikasema kama hawa wamekwama, mimi ni nani? Ukiangalia maakaunti yao yanasoma vizuri, wengine ni wa kule kule Dar es Salaam. Nikasema Mungu wangu, basi ngoja tutimize haki yote. Basi nikaenda kutimiza haki yote. Nimefika pale, hata kuna ada fulani zilitakiwa kulipia, nikasema nani aliwe hivi hivi, mimi sinatimiza wajibu, naondoka zangu. Nikafika pale line unapanga, nikakuta mwenzangu wa mbele akaulizwa, akaunti yako ina shilingi milioni 30. Umewahi kutoka nchi za nje? Yes, nilienda China, nilikuwa nafanya biashara pia Japan na nini na nini. Yuko hapo mbele, nikasema what? Alafu yule mzungu akacheki akaunti yako balance milioni 30. Yeah. Sasa Mungu wangu, kwanza akaunti ni nini maana yake? Basi huyo wakachekesha akasema no. Na yule mzungu alikuwa anasema tu no. Jamaa akabadilika sura, nikakuta anaondoka, ndio amekataliwa hivi. Nikasema kama pale ni no, kuna zaidi. Sasa ikiwa nimefika mimi, nasema Mungu wangu, huku tayari mimi nishajiwekea kano kangu, lakini nikasahau kwamba nina neema. Bwana asifiwe. Yalipoanza maswali sasa, swali langu la kwanza, kanisani huwa unafanya mambo gani? Sasa yes, hapo ndio penyewe. Naingia saa 10 asubuhi, naingia kwenye sema na siku yako, naomba na watu, naanza kuombea mtu mmoja mmoja, naingia kwenye radio, hey. Hey. Sasa unaonekana uko busy sana kanisani wewe. Sema ndio. Akaniambia sasa, okay, sawa. Hiyo sawa. Sasa uko kwa nini uende Marekani kusoma Biblia wakati hapa Tanzania vipo vyuo vingi, kusumbua watu tu kule Marekani? Nikamwambia unajua teknolojia yenu ni ya juu sana.
Lakini ya kwetu hakuna. Jamani, kuna Bible school inafundisha mambo ya radio, sijui teknolojia. Hakuna. Sasa nimeamua kuifuata huko ili nikaibebe niilete. Mzungu akasema yes, yes, no. Yeah, akatikisa kichwa. Akamwambia sasa si utatusumbua huko Marekani? Kwanza unapoonekana ni njaa kali. Huko Marekani sasa. Nani atakutunza? Unajua maisha ya Marekani wewe? Nikavuta kabarua fulani. Nikamwambia hebu soma hii barua kama unajua Kiingereza. Akaisoma, akaiangalia, akasema yes. Kuna watu watakukaribisha, watakupa nyumba, watakutunza, watakulisha kila kitu. Haleluya. Akasema unastahili kwenda. Haleluya. Muhuri ukagongwa nkanja. Ila akasema sasa kuna viada hujavilipa hapa, kwa hiyo hutaenda mpaka tuhakikishe umelipa hii. We, nilipotoka hapo ikabidi nianze kupiga simu, jamani, kanisani hapo mwenzenu imejibu huku. Bwana asifiwe. Nikalipia viada vile kupeleka, akasema tayari huyo anaenda. Haleluya. Haleluya. Kitu kikianza kwa neema utafika tu. Sasa narudi hapo, nimefurahi. Sasa kufika ikakumba, kumbe nauli najitegemea mwenyewe. Na unajua shilingi ngapi nauli? Milioni 5. Ngapi? Kuna wengine hawajawahi shika. Waliowahi shika milioni 5 wanyoshe. Sasa hiyo ni nauli tu. Sijasema 500, milioni 5. Ni ndege na ni kwenda tu. Nikasema, Mungu wangu. Sasa nikasema wewe uliyeanza utamaliza. Ukianza na neema unamaliza na neema. Bwana asifiwe. Acha tupita, usinichokoze. Nikaingia kanisani. Jamani, namshukuru Mungu ninaenda Marekani. Watu wewe. Ehe. Sasa wengine wakasema shindwa pepo. Wewe uende Marekani. Kumbuka mama mmoja alinivuta, wewe, mimi nakwambia unaenda kuharibu kiroho chako chote. Unakujua Marekani wewe? Mimi nimeishi Uingereza miaka 5, ninajua. Unaenda wewe mtu, tukemee hili pepo la kwenda Marekani. Nikasema kuna kitu ambacho Mungu aliweka ndani yangu. Kwamba nihubiri injili kwa sayansi na teknolojia. Ndio maana unaona kila ninaposimama kuhubiri kuna hivi vitu vyeusi. Usifikiri wanaongezea mwanga. Vinaruka hewani. Ndio maana nasema kila mtu awe na tabasamu vizuri hapa. Ili nini watu wa kule Marekani waseme yes, Afrika wako vizuri sana. Sasa wewe ukishika shavu namna hiyo watafikiri unaomba hela. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa hivi hapa tulipo watu wanatusikiliza maeneo mbalimbali. Ndio maana umesikia majibu. Nikiwa Marekani nilikuwa naombea watu kupitia WhatsApp na wanafunguliwa. Siku nimefika hapa Tanzania nilikuta watu zaidi ya 50 wananisubiri. Kila mtu ananielezea shuhuda yake. Mimi nilipona hiki, mimi nilipona hiki. Kwa hiyo kama hutaki kuhubiri umependa mwenyewe. Injili ni kila mahali. Tumia mazingira yoyote ulio nayo kuhubiri injili. Bwana asifiwe. Lakini baada ya kushuhudia kanisani, wengine kunikemea, wengine kusema basi tufanya namna tutuairishe mpaka mwakani. Na unaelewa mwakani wake ilikuwaje? 2020 ndio corona ikaibuka. Wakasema marufuku mtu kwenda Marekani. Msituletee makorona, ingawa yaliwa corona wenyewe kule kule. Sasa kumbe Mungu ana wakati na majira. Nakwambia walitokeza watu wawili tu ambao walisema tu, kijana lazima uende tena upande ile ndege kali KLM. Upande hiyo na utakwenda. Jumapili, Alhamisi kwenye ndege ninapaa huko hewani naangalia uumbaji wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu mshangilie Bwana. Nimesema hayo kukuonyesha jinsi ambavyo neema inaweza ikakuvusha mahali ambapo akili za kibinadamu zimefika mwisho. Na ambaye anakuvusha ni Mungu mwenyewe.
Ukiona Warumi, ukiangalia Waefeso, ukiangalia Wagalatia, fuatilia hivyo vitabu. Paulo anaanza na neema iwe kwenu na amani, alafu anamalizia neema iwe kwenu. Ana maana kubwa sana kusisitiza kwamba neema ni kitu cha muhimu sana kwa watakatifu. Adui anachokifanya ni kuondoa neema. Anatumia hila mbalimbali kuondoa neema yako. Dhambi yoyote unapoifanya inaondoa neema kwenye maisha yako. Kuna neema mbalimbali ambazo zimeachiliwa kwa ajili yetu, lakini adui huwa anasababisha uingie ufanye dhambi, ukosee tu mahali, ili ile neema usiipate, ile neema iondoke kwako. Unaona? Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Maana ya kusema tunatakiwa tuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu sio kwamba wanataka kukufanya chochote. Maana yake ni kwamba neema yako iendelee kufanya kazi. Bwana asifiwe. Neema yako iendelee kuonekana. Sasa maisha tangu utoto mpaka umri huu tulio nao, tumeshapita kwenye mikorogo mingi. Hayo ndio yaliyoiba neema zetu. Wengine tulienda kwa waganga wa kienyeji. Wengine tumezaliwa wazazi wenyewe walishatukabidhi kwa mizimu kwamba mimi na watoto wangu utulinde, kumbe ndio unajiuza kwa shetani. Kwa hiyo mambo mengi yamesababisha tuishi maisha haya tulio nayo. Lakini kupitia Yesu anasema yeye ni mkamilifu, mkono wake unaturudisha kwenye neema. Kuokoka ni kufanikiwa. Kuokoka sio kwamba mpaka uwe Freemason ndio ufanikiwe. Kuokoka ni kufanikiwa. Bwana asifiwe. Mungu anasema katika Hagai 2, anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Nitatikisa vitu wanavyovipenda watu wa mataifa. Nitavitikisa alafu vitakuja nyumbani kwa Bwana. Tutavitumia hivyo kwa ajili ya kuhubiri Injili. Tutavitumia hivyo kwa ajili ya Injili ya lala salama. Kwa hiyo mimi nikipita pale mjini nasema ni ghorofa gani limeshatikiswa linauzwa hapa jamani? Zile gari nzuri nzuri za matangazo nasema yes, we gari jiandae kutikiswa. Ukitikiswa tu mimi nakudaka. Haleluya. Mimi nasema awamu ya pili tukija kimyaki hatutakuja kinamna hii. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu yuko mahali anatikisa vitu ambavyo mataifa walivimiliki vinahitajika vije nyumbani kwa Bwana vihubiri Injili. Kuna hazina zimefichwa sirini. Kuna nguvu za giza zimeng'ang'ania neema zetu. Shetani hajawahi tengeneza hata sindano. Anachokifanya hapo angani ni kuiba neema za wateule. Malaika wanapokuja na neema yako, neema ya mtoto, huku we umezembea, hauombi, linakuja lipepo lingine pale linachukua neema. Waganga wa kienyeji wanakaa, wanachukua neema za watu. Wengine neema zao za ndoa zimechukuliwa, wengine neema zao za utajiri zimechukuliwa, neema mbalimbali zimechukuliwa, lakini Yesu yupo kwa ajili ya kuturejeshea. Hebu tuangalie Zaburi ya 45 tuone mtu mwenye neema yukoje, ili uanze kujikagua, hivi nina neema au ilishaporwa? Zaburi ya 45. Haleluya. Zaburi ya 45. Alafu tutakwenda kuzirejesha hizo neema. Unajua ukiomba na kujielewa unaomba kwa ajili ya nini, itakusaidia. Zaburi 45 anasema, moyo wangu umefurika kwa neno jema, mimi nasema niliyomfanyizia mfalme. Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi stadi. Wewe u mzuri sana kuliko wanadamu. Sema mimi ni mzuri sana kuliko wanadamu. Sasa ndio watashangaa. Wewe ukimwangalia mtu mwingine jione wewe ni mzuri sana. Hivyo hivyo ulivyo. Hivyo ndivyo utashangaa neema inatumika. Maana mwingine anajionaga yeye ni mbaya tu. Akimwangalia fulani na mimi labda nivae kama fulani ndio nitapendeza. Toka kivyako vyako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema neema imemiminwa midomoni mwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wengine akiongea tu Watu hata wamsikilizi. Mtu taongea point kila mmoja lakini mwingine akiongea baba, wote wanapiga makofi. Neema. Unakuta mijitu mingine ni michawi, imechukua neema za watu. Ukisikia mtu anasema leta ulimi tuchanje, wengine wamechanjwa na waganga wa kienyeji, wanachukua ulimi wako, mamlaka iliyo kwenye kinywa chako anapelekewa mtu mwingine kule. Unakuta wengine hata ubunge hakustahili kuwa nao, lakini nachangaa mbunge hajui hata kuongea, hana mpango na wananchi. Kwa sababu nini? Anachokifanya ni kuchukua neema za watu. Mnachinjiwa ling'ombe au wote mnaenda kuhudhuria pale, mnakula, mnakula, kila aliyekula atakitapika. Neema yako imeshachukuliwa. Sikilizia rohoni, chochote unachopewa sio kila kitu ni kukusanya tu. Kuna vingine vinaiba neema zetu. Kwa hiyo unakuta watu anazidi kuenuka, kumbe amebeba neema za watu. Nasema mwaka huu tunarudisha neema zetu. Haleluya. Neema imemiminwa midomoni mwako. Kwa hiyo Mungu amekubariki hata milele. Jifungie upanga wako pajani, wewe ulio hodari. Utukufu ni wako na fahari ni yako. Bwana asifiwe. Utukufu ni wa kwako na fahari ni ya kwako, lakini kamata upanga. Bwana asifiwe. Jua kulitumia neno la Mungu kuharibu kazi za adui. Bwana asifiwe. Katika fahari yako usitawi uendelee, kwa ajili ya kweli na upole na haki, na mkono wako wa kuume utakufundisha mambo ya kutisha. Mishale yako ni mikali, watu huanguka chini yako, imo mioyoni mwa adui za mfalme. Bwana asifiwe. Ili neno niliwahi lisomaga, mishale yako ni mikali, watu huanguka chini yako. Ndio maana siku hizi huwa naongea taratibu sana, sipendagi kuwakaripia watu. Mungu aliniambia kupitia hili neno, akaniambia mishale yako ni mikali, watu huanguka chini yako. Nilikuwa nikimgombeza mtu wiki zima naweza akose amani, kwa sababu kumbe kwenye kinywa changu kuna mishale mikali. Sasa nikajua hii mishale Mungu amenipa kwa ajili ya kumfiatulia shetani. Kwa hiyo siku hizi mapepo yakisikia tu naongea yanaanza kujisemesha yenyewe. Mungu amekupa ulicho nacho, kuna mahali pa kukifanyia kazi. Bwana asifiwe. Simama kwa miguu yako. Ukisoma hiyo Zaburi ya 45 yote utajua ya kwamba iko neema. Leo nilitaka kukutambulisha tu kwamba kuna neema kwa watu waliookoka, kuna neema. Bwana asifiwe. Iko neema ya kukuwezesha kufanya vile ambavyo haviwezekaniki. Lakini hiyo neema huwa inakuwa ndani ya moyo wako. Mungu anaanza kuongea na wewe. Kuna vitu ulikuwa unasukumwa kuvifanya, lakini wengine wamechukua. Kuna mambo Mungu anakuletea. Anasema hiyo ni neema ambayo Mungu amekupa. Hiyo ni neema ambayo Mungu amekupa. Kila mtu ana neema yake, na unapoamua kuitumia vizuri hiyo neema itakupeleka mahali pazuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Neema ya Mungu ni kuu mno, inahuisha roho yangu, ninakusifu na kushukuru.
Katika kitabu cha Waebrania 4 mstari wa 14. Tuendelee kusimama, kuna jambo tunakwenda kulifanya. Anasema, basi wapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu. Tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Kumbuka, dhambi ndio iliondoa neema kwenye maisha yetu. Unapompokea Yesu tayari. Mstari wa 16 anasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Kiti anachokalia Yesu kimejaa neema, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Ni lazima upewe rehema, maana rehema uhurumiwe, na rehema inaombwa. Twende mbele za Bwana tufanye maombi ya rehema, kwa sababu ya dhambi ulizowahi kuzifanya, kwa sababu ya maovu yaliyofanywa na wazazi wako, mababu yako, kwa sababu ya uovu uliowahi fanyika. Kuna vingine vimefanywa na kijiji. Leo omba rehema ili hilo laana, hayo mambo ambayo yameendelea kukung'ang'ania yaondoke kwako. Anasema basi tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kitu cha kwanza, unapewa rehema. Mungu akiturehemu na kuambia hakuna jambo litakaloshindikana. Bwana asifiwe. Yule kipofu akamwambia, mwana wa Daudi unirehemu. Pamoja alikuwa hastahili hata kuonana na Yesu, ilikuwa kabisa hafai, lakini rehema zilisababisha Yesu asimamishe msafara. Akamwambia, unataka nikufanyie nini? Akasema, nataka macho yangu yaone. Nasema Mungu anaweza akafanya chochote kwako wewe ukiamua rehema zake, huruma zake, sio kwa sababu ya chochote ulicho nacho kwamba ninastahili kwa sababu nafanya hiki na hiki. Kinachotufanya tupewe hii neema ni rehema zake. Bwana asifiwe. Rehema bure